Bora wasifanye nini?
Akigusa Gachagua amegusa mlima ya
Kitumbua cha naibu wa rais Rigathi Gachagua kikiendelea kuingia mchanga, huku mswada wa kumng'atua mamlakani ukitarajiwa kuwasilishwa bungeni wiki ijayo. Gachagua ameonekana kuzidisha ziara zake katika eneo la Mlima Kenya kuwashirikisha wananchi katika swala hili. Leo hii katika kaunti ya Kirinyaga akimsihi Rais Ruto kukubali washirikiane katika utendakazi ili kuwafaidi wananchi kwa kipindi cha miaka 3 iliyosalia.
Akubali hiyo miaka imebaki 3 tufanyie wananchi nini? Hii serikali ya UDA wakifukuza Rigathi Gachagua, mtakuwa na biashara na hiyo serikali tena? Mtakuwa na biashara? Si maneno itaisha hapo? Wacha tuseme ukweli. Mimi ndio mwakilishi wenyu kwa hii serikali. Sasa ukifukuza Rigathi Gachagua, umefukuza watu ya Mlima Kenya. Siko namna hiyo?
Naibu Rais amewarai wabunge kutekeleza wajibu wao wa kupitisha sheria hitajika za manufaa kwa Wakenya na kuwapa rais na naibu wake kufanya kazi kwa pamoja, ndiyo pia heshima iweze kudumu.
Kwa hivyo tunaomba wabunge muende bunge mpitishe sheria ziko huko, mfanye kazi ya wabunge. Ile mjumbe atashiriki kunifukuza, mtafanyana nini naye? Eh? Mnanituma na ripoti gani kwa hawa? Niwaambie nini? Niwaambie nini? Niwaambie wajari?
Tutaweka mswada mwingine wa kusema William Ruto pia aende nyumbani.
Viongozi wengine wakiongozwa na seneta wa Murang'a Joe Nyutu wamemsihi Rais Ruto kutomtema Rigathi Gachagua hata kama amepata kiongozi mwingine kutoka eneo lingine.
Your Excellency, ukioa bibi wa mwanzo, hata ukipata bibi wa pili, tafadhali usifukuze yule wa kwanza. Tafadhali, Your Excellency, tunakuomba sana, bibi yako wa kwanza ni Mheshimiwa Rigathi Gachagua.
Haifai kufanya serikali ya Kenya Kwanza ikuwe inakumbukwa na maneno ya impeachment, ati hiyo ndio inakula hewa.
Wakitoa Rigathi Gachagua wameachana na Mount Kenya region, wajipange kule kwingine wanataka. Na mimi nataka niseme, walituambia wanaleta broad-based government, lakini kumbe walitaka wapate wabunge ili watoe Rigathi Gachagua.
Aidha, viongozi walioandamana naye wamekashifu swala hilo vikali na kumtaka Rais Ruto kuwashirikisha wananchi na pia viongozi wa kidini waliohusika pakubwa katika uchaguzi ili kufanya uamuzi mwafaka, kwani walichaguliwa kwa tiketi ya pamoja.
Excellency the President of the Republic of Kenya, the people of the mountain voted for you and Riggy G as your deputy president. Please, Your Excellency, we know you have the ability to stop the upcoming impeachment. We know that if you talk to members of parliament, wataachana na hayo maneno. Mheshimiwa Rais, nakuomba tafadhali uombe, ufanye public participation, uite maaskofu wale ambao walikuwa wanakuombea wewe na Riggy G. Uulize maaskofu wetu wa makanisa yetu yote kama wanataka Riggy G afukuzwe.
Fredrick Wambua, Undugu TV.